E bana, kiukweli hiki hapa kiatu ambacho amekivaa Sara TZ ex-wife e bana wa Harmonize, sidhani kama kuna mtu ambaye kinamtosha ambaye anaweza akahisi kwamba akikivaa yeye basi kitamfiti. Hamna mpaka saa hii. E bana, Harmonize amezidi kuzua mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine kiukweli yanazidi kumchoma mrembo huyu hapa. Licha ya kuweza kuweka bayana kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao wawili, lakini bado Harmonize amezidi kuonesha kwamba yeye ni kichwa ngumu, yani haelewi chochote kwa mrembo Kajala. E bana, na haya mambo yote yametokea mara baada ya mrembo huyu hapa kuahidi kwamba ataweza kuzungumza kile kitu ambacho kimepelekea yeye pamoja na Harmonize kuachana. Na alivyokifunguka tu design fulani ndo kama alifungulia koki kwa upande wa Harmonize na kuweza kutangaza ndoa na mrembo Kajala. Japo hajaitangaza official, lakini kupitia page yake ya Instagram ameweza kuweka stories ambazo kwa namna moja ama nyingine wale watu wazima wataalamu wa mambo wanakuwa wameelewa moja kwa moja kwamba Harmonize anamaanisha nini. E bana, masaa 7 kama yamepita hivi mpaka saa hii toka mtaalamu huyu hapa aweze kuweka hizi hapa story na kuweza kuandika caption ambazo kwa namna moja ama nyingine ni zinakwaza kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanaipenda ile kapo ya Sara pamoja na Harmonize. Na katika hizi picha aliweza kuposti picha ya MC Suma PhD, akaanza kuambia, akasema kwamba nimeanza kukusanya kimoja kimoja, then akaweka alama ya mshangao. Haya, huyu ndo atakuwa MC wangu katika harusi yangu. Akaja tena pia kwa mara ya pili akaweza kumposti mtaalamu mwenyewe MC Gara B. E bana, ataongozana na King wa ma MC wote Afrika Mashariki. E bana, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameweza kutangaza kwamba anakwenda sasa kuoa na hao ndo ma MC ambao wataweza kujumuika naye katika hiyo harusi ambayo anakwenda kufunga hivi sasa na mrembo Kajala Frida Masanja. E bana, kikweli mambo ni moto kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi walikuwa wanajaribu kuweka vikwazo, na hiki hapa ndo kitu ambacho sasa tunaamini kwamba huenda Kajala akawa amemroga Harmonize mpaka mtaalamu huyu kuchizika kabisa kimapenzi na mrembo huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine wanamuita wenyewe pundamilia. Kwa hiyo katika hili pia tuweze kuwabariki tu na waweze kutimiza kile kitu ambacho wao wanakitaka kiwe. So kama uliweza kupitwa na issue ya mrembo Sara, aliweza kuposti kupitia picha, ilikuwa ni kama live chat ambayo ilikuwa inaendelea, yani exclusive interview ambayo alifanya na chombo cha habari hapa nchini, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kufunguka issue nzima ambayo inamhusu yeye pamoja na Harmonize mpaka kutokea break up na vitu kama hivyo. So ile corona ambayo ilikuwa imepita kipindi kile, kumbe iliweza kupita na vitu vingi bwana. Yani kwa upande wa penzi la Sara pamoja na Harmonize, ile corona nayo ilisababisha kwamba penzi hili hapa life mara baada tu ya mrembo huyu hapa kuweza kwenda huko kwao Italy. Na mara baada ya hapo Harmonize tukaona kana kwamba vile hana uwezo wa kuendelea kustahimili kwamba kumsubiria mrembo huyu atoke huko kwao arudi tena TZ waweze kuendeleza mambo. Tukaona mtaalamu huyu hapa anazidi kuchange taratibu. Hayo ni maelezo ya Sara mara baada ya kuweza kufanya hiyo interview. Kwa hiyo baadaye ikabidi arudi Bongo na kuweza kumuuliza Harmonize kama kuna namna ambayo anamcheat na vitu kama hivyo, lakini mtaalamu huyu aliweza kubisha. Na katika fununu zile ambazo zilikuwa zinaendelea kumhusu mrembo Kajala, na Sara pia alisikia. Kwa hiyo aliweza kumuuliza katika hili pia, lakini pia Harmonize aliweza kuruka kiunzi zaidi ya wale ambao wanaruka viunzi, wale ambao ni wanariadha OG na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize aliweza kumkataa kipindi hicho Kajala na kusema ni dada yake tu, lakini chini kwa chini kumbe wanamegana kisela. So ilikuwa ni moja kati ya issue ambayo kiukweli Sara ikamfanya tena arudi huko kwao. Lakini cha kushangaza zaidi, ameweza kurudi kwao, ikaja kuthibitika tena kwamba Harmonize hajaweza kabisa kumcheki mrembo huyu hata kidogo, na alikuwa busy na mambo yake. Baada ya hapo, mara baada ya kuona hivyo, Sara akaamua kuachana na kila kitu then aendelee na mambo yake. Na katika ule ukweli wa kuhusu kwamba ile mikataba ambayo iliweza kumtoa Harmonize WCB, basi Sara alihusika 100%.
Na hicho ni kitu ambacho pia aliweza kuweka wazi mrembo huyu hapa. Kwa hiyo kiukweli Sara ameweza kufunguka kila kitu ambacho kilikuwa kikimuhusu Harmonize na mpaka kumtoa kwenye game hili hapa na kumfanya aweze kusimama mpaka hivi sasa awe na Konde Gang Music Worldwide bana. Imekuwa ni moja kati ya pointi kubwa sana ambayo Sara aliweza kuitengeneza kwa mtaalamu huyu hapa Harmonize. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Harmonize hakuweza kurudisha shukurani za kutosha kwa Sara, na mpaka ilipofikia hatua Sara kuweza kuachana na Harmonize, kumbe sababu kubwa ilikuwa ni Kajala. Lakini pia Kajala alikuja mara baada ya corona kuweza kumfukuza hapa Bongo mrembo huyu hapa Sara wa Italy kumpeleka kwao. Bana, mara baada ya hapo ndo chance ya penzi la Harmonize pamoja na Kajala ikatokea. Kwa hiyo walivyoweza kuungana pamoja ikawa ni bondi ambayo ni ngumu sana kuweza kuivunja, na ndio maana mpaka hivi sasa Sara imeweza kuonekana ana haha sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hayo ndo ambayo aliweza kuyafunguka Sara. Kwa hiyo pia mtazamaji wa Pixon 24/7 kuhusiana na harusi hii hapa ambayo hivi sasa inakwenda ku happen, design fulani kama vile Harmonize ameweza kuintroduce new thing in town. So kwa namna moja ama nyingine wanakuambia shido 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 bana. So acha comment yako chini kabisa video hii hapa, utakomentisha zaidi, lakini pia usiache kufuatilia kuhusiana na issue ambazo zinaendelea hapa town kwa kusubscribe, bonyeza button nyekundu hapo chini, then itakujia alama ya kengele, utabonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo tutaiposti basi ama kwa hakika Pixon 24/7 itakuletea karibu yako zaidi. Bana, binafsi nothing more I can say about it. Ciao.